Lisemwalo lipo kama halipo laja. Na hiki ndicho ambacho kinatokea kule wilaya ya Nkasi, mkoa wa Rukwa, ambapo leo asubuhi palikuwa na taarifa juu ya kufukuzwa kwa wanafunzi takriban 9 wa shule ya Izinga. Kwa taarifa zilizokuwa zinasambaa katika mitandao ya kijamii zinaeleza kuwa wanafunzi hao walifukuzwa kwa madai ya kwamba wazazi wao ni makada wa vyama vya upinzani, hasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda alizungumza na kusema kwamba ameshaagiza uchunguzi uweze kufanyika na kuweza kujulikana hasa nini ambacho kimesababisha hili limeweza kutokea. Hatimaye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Nkasi Afraha Hassan ametoa ufafanuzi juu ya kile ambacho kimetokea, huku akieleza kuwa wanafunzi hao hakuna hata mmoja ambaye anakosa lolote lile, na akiagiza ya kwamba hatua zimeweza kuchukuliwa na hatua zingine zinaendelea kuchukuliwa dhidi ya mwalimu mkuu, lakini chanzo cha ugomvi pia mkurugenzi huyo amekitaja. Msikilize Afraha Hassan akiweza kuelezea kile ambacho kimetokea katika wilaya hiyo ya Nkasi, hasa katika shule hiyo ya Izinga.
Karibuni ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Afraha Hassani, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Nkasi iliyopo mkoani Rukwa. Nimewaiteni asubuhi hii, kama ninavyokumbuka, kuna taarifa mbalimbali zinasambaa kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa hiyo nimewaita asubuhi hii ili kutoa ufafanuzi. Taarifa yenyewe ilikuwa inahusu taarifa kuhusu kufukuzwa shule kwa wanafunzi 9 katika shule ya msingi Izinga iliyopo kata ya Wampembe, tarafa ya Wampembe, tarehe 4 mwezi wa 12 2024. Shule ya msingi Izinga iko halmashauri ya wilaya ya Nkasi, tarafa ya Wampembe, kata ya Wampembe, kijiji cha Izinga. Kumekuwepo na taarifa inayosambaa katika mitandao ya kijamii ya tarehe 4 mwezi wa 12 2024 inayohusu mwalimu mkuu ndugu Lugius Martin Kawimbe ikihusu kuwafukuza shule wanafunzi 9 wa shule ya msingi Izinga ambao ni Matias Sweetbet Kabezia, mwanafunzi wa darasa la pili, Anakrida Sweetbet Kabezia, mwanafunzi wa darasa la kwanza, Grace Boniface Kabezia, mwanafunzi wa darasa la 4, Antonio Boniface Kabezia, mwanafunzi wa darasa la 4 pia, Venus Boniface Kabezia, mwanafunzi wa darasa la pili, Cleophas Adabet Kabezia, mwanafunzi wa darasa la 5, Lilian Sweetbet Kaswanya, mwanafunzi wa darasa la 5 na Rosemary Sweetbet Kasanya, mwanafunzi wa darasa la 3, na wa 9 ni Joseph Sweetbet Kaswanya, mwanafunzi wa darasa la pili, ambao wote ni kutoka familia 4 tofauti. Aidha, katika taarifa hiyo imetaja kuwa chanzo cha kuwafukuza shule wanafunzi hao 9 ambao nimewataja ni madai kuwa ni maelekezo yaliyotolewa na Wizara ya Elimu kupitia kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Nkasi. Lakini tulifanya uchunguzi na katika uchunguzi wetu wa awali mambo kadhaa yalibainika. Baadhi ya mambo hayo, moja ni baada ya kufanya mahojiano kwa njia ya simu na wadau mbalimbali akiwemo afisa elimu kata, mtendaji wa kata na mwalimu mkuu, imebainika kuwa ni kweli mwalimu mkuu aliwasimamisha shule wanafunzi 9 na kuwataka wazazi watafute shule nyingine na sio kuwafukuza shule kama ilivyoripotiwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mbili, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi kupitia kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Nkasi haikuhusika kwa namna yoyote ile kutoa maelekezo ya kuwasimamisha shule wanafunzi hao. Tatu, uamuzi wa kuwasimamisha wanafunzi hao haukutokana na itikadi za kisiasa za wazazi na wanafunzi hao, bali ni mtafaruku uliojitokeza kati ya mwalimu mkuu, walimu na wazazi kutokana na kashfa Dharau na lugha chafu zilizotolewa na wazazi hao dhidi ya walimu wa shule hiyo kwamba walimu hao hawana sifa ya kuwafundisha watoto wao. Namba 4, uamuzi wa kusimamisha shule wanafunzi hao haukufuata utaratibu wa miongozo ya wizara. Aidha, wanafunzi waliosimamisha shule hawakuwa na kosa lolote la kinidhamu. Baada ya kubaini uchunguzi wetu, hatua zifuatazo zimechukuliwa. Hatua namba 1 ni kwamba wanafunzi wote 9 waliosimamisha shule wamerejeshwa shuleni bila masharti yoyote. Namba 2, hatua za kiutawala na kiongozi dhidi ya mwalimu mkuu wa shule ya msingi Izinga zitachukuliwa pindi uchunguzi unaoendelea utakapokamilika. Tatu na mwisho, serikali itahakikisha wanafunzi wa shule hiyo, shule ya msingi Izinga na shule nyingine zote zilizopo katika halmashauri ya Nkasi watasoma bila kubuguziwa wala kuingizwa katika migogoro yote ya kijamii na kisiasa. Ninawashukuru sana. Imetolewa na Afra Hassani, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nkasi. Nawashukuru kwa kunisikiliza.